Rais Ibrahim Raisi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran amesema misimamo ya Iran na Oman katika masuala mengi inakaribiana sana, na akaongeza kuwa uhusiano mzuri wa nchi hizo mbili utaongeza ushirikiano wa kikanda. Ayatullah Sayyid Ibrahim Raisi amesema hayo alfajiri ya kuamkia leo alipowasili hapa mjini Tehran akitokea Oman, ambako aliongoza ujumbe wa ngazi za juu katika ziara ya siku moja aliyofanya kwa mwaliko wa Sultan Haitham bin Tariq Al Saidi wa nchi hiyo. Kukutana na kuzungumza na Sultani wa Oman, naibu waziri mkuu, wafanya biashara na wadau wa kiuchumi pamoja na Wairan wanaoishi Oman zilikuwa miongoni mwa ratiba za ziara hiyo ya Rais Raisi. Katika ziara hiyo, maafisa wa pande mbili za Tehran na Maskat walisaini hati 12 za ushirikiano katika nyuga za nishati, siasa, uchukuzi na usafirishaji, mashirikiano ya kidiplomasia, mahusiano ya kibiashara, kiuchumi na kielimu, hifadhi ya mazingira na michezo. Kwa mujibu wa shirika la habari la IRNA, akizungumza na waandishi wa habari katika uwanja wa ndege wa Mehrabad mara baada ya kuwasili nchini, Rais Raisi amebainisha kuwa katika vikao alivyofanya jana Jumatatu na viongozi wa ngazi za juu wa Oman, imesisitizwa kuwa kuna ulazima wa nchi mbili kushirikiana kimataifa na kwamba misimamo ya nchi mbili katika masuala mengi inalingana na kukaribiana sana. Sayyid Ibrahim Raisi ameendelea kueleza kwamba katika kikao na wadau wa kiuchumi, biashara na masoko wa nchi mbili yalijadiliwa matatizo ya wadau hao katika masuala ya biashara, uhamishaji fedha na masuala ya kifedha, kibenki na forodha, mbele ya waziri wa viwanda, madini na biashara wa Iran na waziri wa biashara wa Oman, na kwamba karibuni hivi vizuizi vilivyopo vitaondolewa ili kufungua njia kwa biashara na shughuli za kiuchumi. Rais wa Iran amefafanua pia kuwa wafanya biashara wa Oman na pia wa Iran wanauelewa mdogo kuhusu uwezo na fursa zilizopo katika nchi mbili. Kwa hivyo imeonekana kuna haja ya kuanzishwa ofisi ya kibiashara ya Iran nchini Oman, na ikaamuliwa kwamba ofisi hiyo ianzishwe haraka iwezekanavyo ili kuwatambulisha wadau wa kiuchumi uwezo na fursa zinazopatikana katika nchi hizi mbili. Wakati huo huo, mawaziri wa mambo ya nje wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran na Oman wamefanya mazungumzo ya pamoja mjini Maskat na kutilia mkazo wajibu wa kuimarishwa zaidi na zaidi uhusiano wa nchi hizi mbili ndugu. Hussein Amir Abdullahian na waziri mwenzake wa Oman Sayyid Badr bin Hamad Al Busaidi wamejadiliana pia masuala ya kieneo na kimataifa na njia za kuimarisha kadiri inavyowezekana uhusiano wa pande mbili. Chama kikuu cha upinzani nchini Tunisia cha Annahdha kimepinga vikali uamuzi wa Rais Kais Saied wa kuunda kamati ya ushauri kwa ajili ya kutunga katiba mpya na kusema kwamba kinapinga kushirikishwa kwenye uvunjaji huo wa katiba ya wananchi. Siku ya Ijumaa, Rais Saied alimteua profesa wa sheria Sadok Belaid kuongoza kamati ya ushauri ya kutunga katiba mpya. Kamati hiyo inatakiwa kukabidhi ripoti yake tarehe 20 mwezi ujao wa Juni. Chama cha Annahdha kimekataa kushirikishwa kwenye kamati hiyo. Chama hicho cha Kiislamu pamoja na vyama vingine vimetangaza kujitoa kwenye mchakato huu ambao vimeuita ni wa uvunjaji wa wazi na mkubwa kabisa wa utawala wa katiba. Marekebisho makubwa ya katiba ya mwaka 2014 yalishirikisha pande zote nchini Tunisia, kuanzia vyama vya siasa, asasi za kiraia mpaka vyama vya ushirika. Hata hivyo, hivi sasa Rais Saied ameamua kuvunja katiba hiyo na anadai kuwa yeyote anayepinga uamuzi wa anapaswa apigwe marufuku kushiriki katika mjadala kuhusu mustakabali wa Tunisia. Kabla hapo, vyama vya upinzani nchini humo vilikuwa vimeapa kuwa vitaendelea kusimama kidete kupinga vikali uamuzi wa Rais Kais Saied. Muungano huo wa vyama vya upinzani umesisitiza kuwa katu haukubaliani na maamuzi yaliyochukuliwa na Kais Saied, likiwemo tangazo lake la kuitisha kura ya maoni ya katiba au kile kinachoelezwa na rais huyo kama mageuzi ya kimsingi ya kisiasa.
Naibu waziri wa mambo ya nje wa Iran katika masuala ya kisiasa ametilia mkazo wajibu wa kuimarishwa ushirikiano baina ya nchi yake na Afrika Kusini na kusisitiza kuwa kutiwa nguvu ushirikiano baina ya Tehran na Pretoria ni jambo la dharura sana kwa ajili ya kupambana na fikra potofu ya kila nchi kujikumbizia mambo yote upande wake. Ali Bagheri Kani amesema hayo wakati alipoonana na Bi Candith Mashego Dlamini, naibu waziri wa mambo ya nje wa Afrika Kusini hapa mjini Tehran, na kuongeza kuwa nafasi muhimu ya Afrika Kusini katika masuala ya kieneo na kimataifa haihatarishi manufaa ya taifa lolote linalonyongeshwa. Amesema ushirikiano wa nchi hizi mbili umesimama juu ya msingi wa siasa za kuleta utulivu, usalama, amani na uadilifu kieneo na kimataifa. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Iran vilevile amesema ushirikiano wa Iran na Afrika Kusini haupaswi kuishia kwenye kudhamini mahitaji ya muda mfupi tu, bali unapaswa uwe na mikakati ya muda mrefu na uguse sekta zote. Kwa upande wake, naibu waziri wa mambo ya nje wa Afrika Kusini Candith Mashego Dlamini amegusia jinsi janga la Uviko 19 yaani corona lilivyoziathiri vibaya nchi za dunia katika kipindi cha miaka miwili iliyopita na namna walimwengu walivyozidi kuona ukosefu mkubwa wa uadilifu katika mahusiano ya kimataifa, na akaongeza kuwa kuna udharura wa kutiwa kasi uhusiano wa Tehran na Pretoria katika nyuga mpya, hususan ushirikiano wa kiuchumi, kisiasa na kimataifa. Na Imran Khan, waziri mkuu wa zamani wa Pakistan, ametangaza kuitisha maandamano ya amani dhidi ya serikali ya Islamabad. Imran Khan ambaye aliondolewa madarakani hivi karibuni na bunge la Pakistan amesema ataongoza maandamano ya amani dhidi ya serikali kwenye mji mkuu wa nchi hiyo Islamabad wiki hii kwa shabaha ya kushinikiza madai yake ya kuitishwa uchaguzi mpya. Imran Khan amewataka wafuasi wa chama chake cha Pakistan Tehreek Insafu PTI na wananchi wa Pakistan kwa ujumla kufika mjini Islamabad ili kujiunga na mkutano wake unaoanza kesho Jumatano, akisema mkutano huo hatimaye utageuka kuwa maandamano ya kupinga na kuendelea kushinikiza matakwa yake yatekelezwe. Imran Khan, bingwa wa zamani wa mchezo wa kriketi, alivuliwa wadhifa wa waziri mkuu na bunge la Pakistan mwezi uliopita wa Aprili baada ya kupigiwa kura ya kutokuwa na imani naye na kupelekea kuundwa serikali mpya nchini humo. Na huu ndio mwisho wa taarifa habari za ulimwengu. Na ufuatao sasa ni uchambuzi wa kisiasa ambao kwa asubuhi ya leo utahusu jibu la Pakistan kwa msimamo wa India kwamba Kashmir itaendelea kuwa sehemu ya ardhi yake. Mwakilishi wa Pakistan katika Umoja wa Mataifa amepinga msimamo uliotangazwa na India kwamba eneo la Kashmir halitatenganishwa na ardhi ya nchi hiyo, na akasisitiza kwa mara nyingine tena kuwa Jammu na Kashmir haijawahi na wala katu haitakuwa sehemu ya India na New Delhi haina haki yoyote katika eneo hilo. Ni zaidi ya miongo saba sasa wingu la mgogoro wa eneo la Kashmir limegubika uhusiano wa India na Pakistan, ambapo chanzo na chimbuko la mzozo na mvutano baina ya pande hizo mbili linarejea mwishoni mwa muongo wa 1940 wakati lilipoamuliwa suala la kuligawanya eneo la bara Hindi. Maeneo ya Waislamu ya Jammu na Kashmir nayo yaliamuliwa kuwa sehemu ya Pakistan. Lakini kutokana na umuhimu wa kistratejia wa eneo hilo pamoja na hali zake za kipekee za mvuto wa utalii, vikosi vya jeshi la India vikishirikiana na vya Uingereza vilitumia kisingizio cha ombi lililotolewa na maharaja wa zama hizo wa Jammu na Kashmir kulishambulia na kuiweka chini ya udhibiti wake sehemu muhimu ya eneo hilo.
Pir Muhammad Mulla Zahi, mtaalamu wa masuala ya kisiasa, alitolea ufafanuzi suala hili kama ifuatavyo: Kuhodhiwa sehemu kadhaa za Jammu na Kashmir na kukwamishwa mpango wa kugawanywa eneo la bara Hindi ilikuwa ni njama ya Uingereza ambayo ilitaka tofauti na mivutano kati ya India na Pakistan juu ya Kashmir libaki kuwa jeraha bichi lisilo na dawa, ili nchi hizo mbili zisiweze kamwe kuwa na uhusiano mzuri kama mataifa mawili jirani. India na Pakistan zimeshapigana vita mara mbili kugombania umiliki wa eneo la Kashmir, na mnamo mwaka 1999 pia zilikaribia kutumbukia kwenye lindi la vita kamili katika miinuko ya Kargil na kupelekea kufanyika mapinduzi ya kijeshi nchini Pakistan yaliyomweka madarakani Jenerali Pervez Musharraf. Kuingia madarakani nchini India chama cha Wahindu cha Bharatiya Janata BJP, ambacho kinafuata sera za mielekeo ya Kihindu inayolenga kuyafurahisha na kuyaridhisha makundi ya Kihindu yenye chuki na misimamo ya kufurutu mpaka, na kuendelezwa uungaji mkono wa makundi hayo kwa BJP. Hatimaye mnamo mwezi Agosti mwaka 2019 kifungu cha 370 cha katiba ya India ambacho kilikuwa kimelipatia eneo la Jammu na Kashmir hadhi maalumu ya mamlaka ya ndani ya kujiendeshea mambo yake kilifutwa, na hatua iliyofikiwa hivi sasa ni ya India kudai kuwa eneo la Kashmir inalolikalia litabaki kuwa sehemu ya ardhi ya nchi hiyo na Pakistan haina haki tena juu ya suala hilo. Hii ni katika hali ambayo si tu Pakistan inapinga dai hilo la India, lakini inaitakidi pia kwamba kulingana na azimio la Umoja wa Mataifa, Kashmir ni eneo linalogombaniwa na kwamba hatima yake inapasa iamuliwe na watu wenyewe wa eneo hilo. Khalid Rahman, mtaalamu masuala ya ukanda huu aliyeko Pakistani, anasema bila kutatuliwa mgogoro wa Kashmir, uhusiano wa India na Pakistan hautakuwa wa kawaida, na utumiaji mabavu unaofanywa na India kuhusiana na Kashmir si njia ya kuupatia ufumbuzi mgogoro huo, bali ni kuufanya uwe tata zaidi.